Ndani ya katiba ili kusudi kuweza kuangazia.
Ni mkutano wa mafunzo kwa viongozi wa mashinani wa SUPKEM uliowaleta pamoja viongozi hao kutoka gatuzi la Kwale ili kupata mafunzo kuhusu masuala mbalimbali kuhusu baraza hilo la Waislamu, ikiwemo kufahamu katiba, majukumu yao na pia kufahamu mwongozo wa baraza hilo.
Tumejumuika hapa kama viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu nchini Kenya SUPKEM katika kanda ya Kwale ama gatuzi la Kwale, na malengo na shabaha ni kuweza kuzungumzia maswala mazima ambayo yanahusu Baraza Kuu ndani ya Kwale, na haswa ni kuchambua ama kupeleka viongozi wetu polepole kuelewa katiba kwa baadhi ya vifungu ambavyo ni muhimu, na vile vile pia kuwaelezea majukumu yao katika nyadhifa zao katika uongozi. Na pili ni kuzungumzia ile plan ya baraza ama muongozo wa baraza wa miaka 5, namna gani wataweza kutumia ile SP katika kupeleka masuala yao kama baraza. Na pia tutakuwa na fursa ya kuzungumzia affairs ama yale masuala ya ndani ambayo ni muhimu katika baraza kama Kwale County, kama familia moja, na kuweka masuala haya katika njia mzuri.
Kulingana na Hamis Mwaguzo ambaye ni mratibu wa SUPKEM Pwani, amesema zoezi hilo la uhamasisho tayari limefikia kaunti 4, huku kaunti zilizosalia wakitazamia kupeleka mafunzo hayo siku za usoni.
Hii capacity building in-house training tumeianza katika gatuzi la Taveta ambayo ilikuwa ni kaunti ya kwanza, tukafanya kule Kilifi, Mombasa, na hii ni kaunti ya 4. Kwa hiyo wiki 2 za mwisho itakuwa ni kule Lamu na Tana River, na itakuwa tumeweza kukamilisha safari yetu ya maeneo 6 katika kanda ya Pwani, kukaa na viongozi husika wa baraza na kuzungumzia masuala haya.
Muhammad Kindoro kutoka eneo bunge la Kinango anayewakilisha jamii ya watu wenye mahitaji maalum amesema kwamba warsha hiyo imemfunza masuala mengi ambayo awali hakuwa akiyafahamu, ikiwemo upeanaji wa vyeti vya ndoa.
Na nimejifunza tena mengine kwamba tuko na nafasi pia upande wa kutoa marriage certificate, tuko na nafasi ambazo kwamba sisi tunaweza kushughulika na mambo kama hayo ambayo kwamba ndio mambo ambayo kwamba mimi nilikuwa natafuta na sijui, lakini leo alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameniwezesha.
Hawa Abdul Salim, kiongozi wa wanawake eneo bunge la Msambweni, amesema masomo hayo yatawawezesha kuingia mashinani na kujumuika na jamii pamoja na kufungua nafasi za jamii zilizojifunga kwa muda na kuboresha ushirikiano kati ya serikali ya kaunti ya Kwale na serikali kuu.
Na hivi sasa ni wajibu wetu kama viongozi tuingie mashinani ili tuweze kujumuika na jamii na tuweze kufungua nafasi za jamii katika shughuli nyingi ambazo tumefundishwa. Vile vile ningeomba ushirikiano wetu sisi sote ili tuweze kuwa na malengo moja, tuweze kuwa na majukumu ambayo tunatambulika katika serikali zote mbili, ya juu na ya Kwale County.
Mbali na hivyo, baraza hilo la Waislamu SUPKEM limemiminiwa sifa kochokocho kwa kuhimiza masuala ya kidini na elimu kwa makadhi nchini.
Supreme Council imefanya mambo mengi sana kuhimiza mambo ya dini, na nikisema dini ni mambo mawili katika education ya dunia na education ya akhira. Yote hii Supreme Council inashikilia.
Miongoni mwa wengine waliozungumza na runinga ya Shifaa wametoa shukrani zao kwa kupata fursa ya kupata elimu ya SUPKEM. Edwin Mwandau, runinga ya Ashifaa, Kwale.